Bwana, picha imekuwa ikiwafanya watu wengi waweze kupigwa na butwaa ni kuhusiana na hii picha ambayo sasa hivi imekuwa ikisambaa mitandaoni ikimuonesha bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na mke wake Zuchu wakiwa wamelala kitandani, jambo ambalo watu wengi wameweza kuongea kwa uchungu na kusema kwamba kwani kuna kitu gani ambacho kinachoendelea, maana kuna mambo mengi yameweza kutokea katika maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na wengi wao wanatamani kuweza kujua vingi juu ya hili, lakini tumeweza kuona wengi wao waliweza kuzungumza na kusema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ana mapenzi ya dhati na bibie Zuchu, na tumeweza kuona hili baada ya Zuchu kuweza kupigwa full stop na mama Dangote kuweza kufika nyumbani kwa mama Dangote, lakini tuliweza kuona mama Diamond Platnumz aliweza kulivalia hili njuga na kusema kwamba kwa yoyote ambaye atakayeona mke wangu hafai kwa namna yoyote ile, basi na mimi nitakuwa sifai kwa upande wake, na natamani kuweza kuambia hili kwamba kila mtu atajua ni wapi atakapokwenda, kwa sababu natamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, na natamani kuweza kumfanya mke wangu awe bora zaidi kuliko watu wengine. Hivyo sitaki kuweza kuona watu wakimdhihaki na kumfanya ajisikie vibaya, kwa sababu ni mwanamke pekee ambaye ananifanya na enjoy na kufurahia maisha, na ndiyo mwanamke ambaye ananifanya mara zote na furahi nikiwa hata na changamoto nyingi katika maisha hii. Lakini kuna watu wengi wamekuwa wakinidhihaki na kuniona mimi sio mwema sana kwao, na leo hii nataka niwaambie kwamba mimi ni moja kati ya mwanaume ambaye mara zote natamani kuweza kuona ningepata heshima yangu kama mwanaume, na sitamani kuweza kuona watu wengine wakipitia changamoto nyingi sana kwa sababu tu ya mke wangu. Hivyo binafsi sikuwa napenda hiki ambacho kinachoendelea, na mimi kama mwanaume niliyekamilika nitapambana kuweza kuhakikisha mke wangu anapata haki za misingi kwenye familia yangu, na hicho ndiyo kitu pekee ambacho nimekuwa nikikizungumza mara zote. Natamani kuweza kuona Zuchu akiwa na amani na furaha katika maisha, kwa sababu sipendi watu ambavyo wanavyomzungumza vibaya, na mimi niko tu na landalanda. Hilo jambo sintoweza kuliruhusu kamwe, kwa sababu Zuchu ni mwanamke pekee ambaye ninayempenda na natamani kuweza kuona tukifika mbali zaidi katika maisha, na haya mambo ambayo yanayoendelea sasa hivi binafsi sipendi, na natamani kuweza kuwaambia watu wengine ni vyema wakajua time zao nyingine na kuacha kabisa kuweza kumfuatilia mke wangu kipenzi, kwa sababu ndiye ambaye ananifanya na enjoy katika kila maisha. Sasa wakiwa wamelala kitandani, Zuchu aliweza kuzungumza jambo kubwa akisema kwamba wewe ndio bora zaidi kwangu, na pia natamani kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wako kinakwenda kuwa sawa kama vile ambavyo nilivyoweza kutarajia kwa muda mrefu.